Naitwa Jafari Kubecha Kamba, ni mkuu wa wilaya ya Lushoto. Katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Lushoto ambayo ina halmashauri mbili, ina tarafa 8, ina kata 51 na zaidi ya vijiji zaidi ya 200. Tumefanikiwa kupata miradi mingi katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, miundombinu ya barabara pamoja na fedha katika kushamirisha afya muhimu kama elimu, kama lishe, kama malaria pamoja na magonjwa hasa ukimwi. Kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake madhubuti, uongozi wake kwa kweli ambao umeonyesha kwamba mwanamke katika nchi yetu na katika dunia ya sasa anahitaji kuaminiwa. Kama taifa letu baada ya kuondoka kwa aliyekuwa rais wetu wa awamu ya 5, basi bila kusita na bila hofu taifa letu tukamwamini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akapewa mamlaka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha awamu ya 6. Na kwa kweli ameonyesha ushupavu wa kiuongozi, ameonyesha kwamba yeye ni mfariji, ameonyesha kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, ameonyesha kwamba yeye ni mkuu wa nchi na rais, lakini pia ni mkuu wa muhimili wa serikali. Amefanya kazi nzuri sana, sote tunajivunia. Fanya kazi nzuri iliyotukuka katika kipindi kifupi cha miaka 3. Iko miradi ya kimkakati tunafahamu katika nchi yetu ambayo imefanikiwa kutekelezwa kwa asilimia mpaka sasa asilimia 90, na miradi mingine imekwishamalizika. Siwezi kuizungumza sana miradi hiyo ya kimkakati, nadhani mnaifahamu, ikiwemo ndege mpya imewasili nadhani kama wiki 3 zilizopita imepokelewa. Tumepata mradi ule wa Kigogo Busisi wa daraja unakwenda vizuri, sote tunafahamu takwimu mpaka sasa tulipofikia. Tunafahamu takwimu za SGR, juzi tumeona hapa treni mpya zimekuja zinafanya practical ya masaa na nini ili kuweza kuzoea reli, na hatimaye tutaanza rasmi sasa kufungua safari za kutoka Dar es Salaam to Morogoro mpaka Dodoma. Kwa hiyo tunaona bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeona kuna baadhi ya mitambo imewashwa, na tunafahamu kipindi hiki cha kabla kama miezi miwili mitatu tulikuwa katika sekeseke la katika kwa umeme, lakini kwa kufunguliwa kwa mitambo hiyo ambayo imekamilika kwa baadhi ya mitambo katika mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere kumesaidia kupunguza makali ya kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo sote tunaona kazi nzuri inayofanyika. Kiacha hilo, ziko kazi za kuimarisha diplomasia ya nchi yetu. Tumeona marais kadha kutoka nchi mbalimbali, makamu wa rais katika nchi kubwa duniani ikiwemo Marekani, Ufaransa na maeneo mengine wakija nchini na sisi kupata mialiko mpaka kwenda kumuona Papa Vatican. Yote hii ni kuonyesha utawala wetu kwamba umeimarika katika maeneo mbalimbali, katika swala zima la demokrasia, swala zima la gender balance and gender equality na maeneo mengine. Haya yanapelekea mataifa makubwa duniani kushawishika kuzidisha mahusiano na nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunajivunia utawala na uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao kwetu umeendelea kuipeleka nchi yetu mbele, kuipandisha katika chati za juu katika engo za kidiplomasia. Lakini nizungumze kwa upande wetu katika wilaya yetu ya Lushoto. Sisi kama mnavyojua, wilaya yetu ya Lushoto inapakana na nchi jirani ya Kenya, inapakana na wilaya ya Same, inapakana na wilaya ya Mkinga pamoja na wilaya baadhi ya maeneo mengi tunapakana na wilaya ya Korogwe. Lakini sisi kwa jiografia tuko katika milima, yani maeneo yetu mengi ni milimani. Kwa hiyo lakini pamoja na kuwa katika maeneo ya milima bado tumeweza kufikiwa. Mpaka sasa tumeweza kupata fedha si chini ya milioni 800 za ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya ya Lushoto. Ilikuwa ni hospitali kongwe, lakini tumeweza kupewa fedha kwa ajili ya kuikarabati. Lakini ukiacha hilo, tumepata fedha Zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto, na sote ni mashahidi, hivi karibuni tulikwenda kulikagua, limekwishaanza kufanya kazi, na yale mengine ya kuclear tuliweza kuclear, na nadhani mambo yatakwenda vizuri tu kwa kupata taarifa na takwimu za ujenzi, ambapo kama kuna mapungufu basi yataweza kuainishwa na kurekebishwa. Lakini kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata fedha hizo na jengo limekamilika na limekushaanza kutoa huduma. Lakini ukiacha hilo, katika eneo la Bumbuli tumepata fedha si chini ya bilioni 2 ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Bumbuli, na mpaka sasa majengo yako kwenye hatua nzuri na yako majengo kadhaa ambayo Mwenge wa Uhuru utapita kwenda kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kuwazingatia watu wa wilaya ya Lushoto. Lakini pia katika elimu peke yake na afya tumepata fedha si chini ya bilioni 14. Ajira kwa watumishi, tumepata ajira kwa watumishi wapya katika sekta ya afya na elimu si chini ya watumishi 500. Lakini vile vile tumepata watumishi 1000, zaidi ya 1000 ambao wamepandishwa madaraja pamoja na vyeo ili kuweza kuongeza ufanisi na utendaji kazi wao. Kiacha hayo ya ajira na afya, kwenye eneo la mapato katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kuongeza zaidi ya bilioni 52 mapato ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka mitatu tumepandisha mapato yetu zaidi ya bilioni 52. Kwa hiyo si kitu kidogo kutokana na utendaji mzuri, kuimarika kwa mifumo yetu, kuimarika kwa huduma za afya, miundombinu pamoja na huduma za kijamii ambazo zimechochea mapato yetu kuweza kupanda na kuimarisha sekta binafsi pamoja na sekta za kijamii. Lakini vile vile kupitia RUWASA tumeweza kupata miradi yenye thamani ya bilioni 4 katika miradi ya maji katika maeneo mbalimbali, kata na vijiji mbalimbali katika halmashauri zetu za Lushoto. Nyumba za watumishi zaidi ya 10 mpya zimeweza kujengwa katika halmashauri hii. Nazungumzia halmashauri ya Lushoto peke yake, na katika halmashauri ya Bumbuli michakato ya kuendelea kumalizia majengo ya watumishi inaendelea. Ukarabati wa shule kongwe zaidi ya 2 zimefanyika. Ziko shule zetu kongwe zimeweza kukarabatiwa, zilikuwa chakavu sana, ikiwemo shule ya msingi moja na shule sekondari moja. Ujenzi wa chuo kipya cha VETA umejengwa katika kipindi kifupi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata chuo kipya cha VETA kimekushajengwa na kimekushakamilika na mpaka sasa kina wanafunzi zaidi ya 40 wanaendelea na mafunzo yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kusema kwamba hatujafikiwa. Tumefikiwa katika miradi ya kimkakati, miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya elimu, na mpaka sasa ziko barabara zetu zinaendelea na ukarabati. Huku sisi barabara zetu hizi zikinyesha tu mvua kidogo, yakishuka majabali, barabara inakuwa ni changamoto. Lakini TARURA wameendelea kuimarika, kila tunapopata changamoto wameendelea kuimarisha barabara zetu kutokana na mafungu wanayoyapata, na mpaka sasa tumepata vipande vidogo vya barabara katika mji wetu huu wa Lushoto, na tunashukuru Mungu kwa kweli mradi huo unaendelea vizuri. Umetengwa si chini ya milioni 900 tumepata katika ukarabati vipande vyetu vya barabara katika mji huu wa Lushoto. Na barabara zile ambazo ni za changalawe, yote ni mashahidi, tunaendelea na ukarabati kwa sababu ilinyesha mvua na bado mvua zinaendelea, lakini wakandarasi wako site wanaendelea na ukarabati. Lakini kwa upande ule wa barabara ya Soni kuelekea Bumbuli na maeneo mengine tumeendelea pia, na nadhani nyote ni mashahidi. Juzi kati hapa Waziri Bashungwa alipiga simu kwamba anatafuta mkandarasi na muda si mfupi atapatikana ili aweze kukabidhiwa tenda ya kuanza ujenzi wa barabara ile. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6 chini ya utawala wake. Kwa kweli wana Lushoto tunajivunia sana, tumepata mafanikio makubwa. Lakini ukiacha mafanikio hayo ya jumla, lakini utulivu, usalama na amani ya Watanzania wanaoishi Lushoto imeendelea kuimarika, lakini umoja na mshikamano umeendelea kuwepo.
Yote haya yasingewezekana ni kwa sababu ya uongozi madhubuti na ushupavu wa kiuongozi alionao kiongozi wetu mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hilo, tunaelekea katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Mimi ni waombe wa Tanzania, wananchi wa Lushoto, kwanza tujitokeze kwa wingi katika daftari la kudumu la piga kura ili kila mmoja aweze kutimiza haki yake ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini ukiacha hilo, vile vile ni wasihi na kuwaomba Watanzania wa Lushoto na hasa vijana na wakina mama kujitokeza kwa wingi katika nafasi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika nafasi ya serikali za mitaa. Tunataka sasa hivi tupate viongozi wenye ubora, wenye weledi. Haimaanishi kwamba waliopo hawana ubora wala hawana weledi, tunaamini na wao ni viongozi bora na kwa kweli kwa kazi zao watajitokeza pia kugombea. Lakini pia tunawainsist na kuwasihi, sababu yako maeneo ambayo unakuta viongozi waliokuwepo walifariki. Kwa hiyo katika kufeed gap tunawahamasisha wenye sifa, wenye uwezo, basi muda utakapofika wajitokeze waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini pia tunakwenda katika uchaguzi mkuu immediate. Tukimaliza uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu ili mtu aweze kupata nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa. Daftari hili ambalo tunakwenda kuliboresha mwaka huu la kupiga kura ndilo litakalotumika mwakani. Kwa hiyo mtu asije akasema bwana, mimi uchaguzi wa serikali za mitaa unihusu sana. Kila uchaguzi unamhusu kila Mtanzania. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, lakini pia tujitokeze kwa wingi kugombea katika nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu ni haki yetu kikatiba kuchagua na kuchaguliwa. Lakini vile vile niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri na nzito anazozifanya za kiuongozi katika kututumikia sisi wa Tanzania, kutuletea maendeleo. Swala la maendeleo ni mchakato. Unapotatua moja unazalisha nyingine. Kwa hiyo hatutokaa tukasema changamoto zetu zote zitamalizika, ila kila inapojitokeza moja tumekuwa tukitatua kwa kupitia kiongozi wetu mkuu, kwa maelekezo yake anayoyatoa kwa sisi wasaidizi wake katika ngazi mbalimbali. Na ndio maana tunaendelea kuimarika, maendeleo yetu yanaendelea kuimarika kwa sababu ya uongozi madhubuti wa kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.